Habari ya Killy na Cheed pamoja na Anjella tulikupa hapa kupitia EMP Digital. Hapa hapa kuna hizo taarifa kuhusiana na Killy na Cheed na Anjella, ambapo msimamizi wa lebo ya Konde Gang ambaye ni Harmonize alitakiwa kwenda BASATA kwa ajili ya kusimamia hizi kesi na aliitwa mara nyingi sana. Cha ajabu zaidi ni kwamba Harmonize aliweka dharura nyingi, ina maana hakutokea pale alipokuwa akiitwa na BASATA. Kila alipokuwa akiitwa na BASATA alikuwa hatokei, haijalishi ni kwa Anjella ama kwa Killy pamoja na Cheed. Mara zote hajawahi kutokea, isipokuwa alikuwa anaomba udhuru, anasema kuna dharura imetokea, yupo nje ya nchi na vitu kadha wa kadha. Sasa haya matukio yote yaliyopita na nini, leo tumeona ameenda katika ofisi za BASATA na amepiga kabisa picha na viongozi wa BASATA, na aliambatana yeye pamoja na meneja wake Mchopa. Kupitia Instagram, star huyu wa muziki nchini Tanzania Harmonize amethibitisha kuwa amefanya mazungumzo yenye tija kati yake na BASATA, ambapo ametoa taarifa kuwa amepewa maagizo na baraza hilo aliyoahidi kuyatekeleza. Na hata hivyo Harmonize hajaeleza ni nini zaidi alichoagizwa kufanya kwenye mazungumzo hayo, ambayo alionekana kuongozana na meneja wake, ambapo kama nilivyokuambia aliongozana na meneja Mchopa. Na hatujajua sasa hicho ambacho yeye ameahidi kukitekeleza, je, ni kuhusiana na Killy na Cheed ama kuna mengineyo? Harmonize yeye mwenyewe hajafunguka rasmi ni kipi hasa. Kupitia EMP Digital, kama kuna maelezo mengine Harmonize atatoa, tutakupatia. Kwa kaa na sisi, kaa karibu na EMP Digital kwa taarifa zaidi. Subscribe ili mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa pindi tunapokuwa tunaweka kupitia EMP Digital.